Red Pro Media, Strong and Swagger Team, Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
Huku tukiwa tunaendelea, nataka kidogo dakika moja tu nimuulize refa wetu jinsi gani mambo yanavyoenda.
Baba, mi sijuagi kuongea
Najua hujui kuongea, lakini tafadhali nikuulize tu mawili matatu.
kwa sababu ya mchezo uko sawa tu.
Unaonaje mchezo? Vijana wanakupatia shida?
Hapana, kuna shida yoyote kwa sababu timu zote mbili ziko down.
Hakuna shida yoyote hii. Naona kwamba wanajitahidi iwezekanavyo kwamba wasigombane ndani huko.
Ya Mungu na maombi tu,
Lakini naona kwamba wanapigana mitama za kutosha.
na ndio maana napiga firimbi.
Asante sana kwa kazi yako nzuri.
Okay, shukrani pia.
Tunakuomba tuendelee kuwa mvumilivu hivi kwamba vijana wasikuvuruge kule.
Haina shida ndugu.
Asante sana.
Okay.
Kamati, kamati, kamati. Mnaonaje mchezo unavyoenda?
Sisi tunaona kweli kweli mpira unachezeka vizuri. Na hatimaye tunaona utamalizika vizuri.
Sio mbaya, lakini hebu tuambie hivyo ni timu gani? Timu gani?
Mimi ni kiongozi ambaye nasimamia timu zote mbili. Kwa maana hiyo sina upande wa timu yoyote.
Lakini hata kama ni kiongozi, kuna timu lazima. Kwani hata ukiwa na familia kuna watoto ambao unawafurahiaga ambao bana unasema ndani ya moyo bana.
Sawa. Kwangu mimi kwa kuwa wote ni wa kwangu na kwa kuona mimi nimewapatia zawadi na yule atakayeshinda ndo yule atakao kuwa kama vile nani upande wangu kwa leo.
Nipatie kwanza mama kwanza kidogo dakika ya simu hapa.
Asante sana.
Nipatie simu kwanza pale kidogo hivi kwamba aongee mawili matatu.
Ende.
Shika kwanza simu haraka haraka pale. Hivi mamangu, hebu niambie mchezo wa leo unauonaje?
Kwa kweli mchezo wa leo uko sawa, ingawa mimi sio mzoefu sana wa mpira.
Naam.
Hii ndo mara yangu ya kwanza.
Wewe ni Boazi, wewe ni Okapi?
Mimi niko sina upande, niko sehemu zote.
Kwa nini nyote hamna upande? Lazima uwe na upande.
Ya, kwa sababu mimi ni kiongozi, niko hapa kwa sababu ya kuongoza wote.
Mambo ya nogi lazima uwe na upande.
Ya, yani sina upendeleo kabisa.
Basi unawaonea huruma wale ambao wanapigwa?
Lazima nione huruma kwa sababu anaumia. Yaani najisikia kama ni mimi nimeumizwa.
Namaanisha kwamba wale ambao wamefungwa unawaonea huruma?
Mimi naweza nikasema wasikate tamaa kwa sababu mpira bado haujaisha.
Bado upo, bado unaendelea.
Bado unaendelea, labda wengine wanaweza wakafunga, ni hivyo.
Asante sana, mpatie mamangu naye pia simu hapo kidogo nimuulize.
Hamna kaka, jamani.
Basi utakosa japo hata kutuambia mawili matatu kuhusiana na vijana wako.
Mi siongei.
Basi hata wapatie japo hata moyo vijana kulingana na kile ambacho wanafanya.
Jamani, jamani.
Au penda hata kuwapatia moyo chochote kile kutokana na kazi ambayo wanafanya uwanjani?
Ningekuwa sipendi kuwapa moyo singefika hapa.
Basi sogeza kidogo simu kwenye ungekuwa nini?
Ya. Ningekuwa eti sipendi kuwapa moyo singekuwa hapa. Ningekuwa nyumbani ya.
Okay. Hivi kuna wale kuna kako mtoto wako au nani ndugu yako?
Wote hao ni watoto zangu, wakaka zangu wote timu mbili.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hapo unaangalia jinsi gani wanavyoelemewa wengine, unasema okay. Mambo ni mambo.
Naona tu ni kawaida kwa sababu mpira ni hivyo.
Baadaye Boazi watakusikia. Unawaambieje? Wameshapigwa mbili.
Wajipe moyo. Mpira ni kawaida.
Wajipe moyo.
Ya, kufungwa ni kawaida.
Asante sana. Asante sana mamangu.
Haya baba.
Shika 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 pale, shika pale, tunampatia kwanza kidogo president. President, mambo vipi?
Safi,
Unaonaje vijana wako jinsi wanavyozidi kufanya kazi?
wanacheza vizuri.
Tofauti na kombe mlioandalia pia pesa ya pembeni hao?
Hiyo inategemeana sasa na inategemeana, lakini wanacheza vizuri pande zote mbili, mpira uko salama.
Inategemea. Kwa mbalimbali ushaona kwamba Okapi wanachukua kombe ya leo?
Siwezi nikashuhudia hilo na nikalithibitisha kwa sababu mpira ni mduara, wanaweza wakagomboa na wakashinda Boazi, lakini kwa sasa hivi ni Okapi ndio inaendelea kwa mbele, naweza nikasema ndio, kwa sababu kugomboa mabao mawili kwa dakika 45 si mchezo, pia ni mtihani pia nao, lakini tu mimi na washauri wacheze vizuri, nidhamu, wote ni marafiki, ni ndugu, wapendane.
Nao pia ni mtihani mwingine.
Hiyo ndio naweza nikasema ndio.
Asante sana, mpatie ndugu yako pale kidogo nani Mike naye pia.
Yeah, William.
William. Unaonaje William, Mr. William?
Ya, mpira uko sawa sana, mpira uko sawa, mpira uko vizuri sana na pande zote zinacheza vizuri sana tu. Lakini kwa bahati mbaya naona Boazi ndo wamepoteza mpira, wamepoteza mechi yani, lakini ya wakijitahidi wanaweza kugomboa baadaye.
Anapigwa mbili. Swali langu ni hivi. Unahisi kwamba makocha ndio wana makosa katika kuwafundisha vijana au ndio hivyo tuseme kwamba bana tu mpira ni mviringo, hata ukue hodari namna gani bado utapigwa tu?
Ningesema kwamba makocha wanawafundisha vizuri sana lakini yani wanapokuja katika uwanja hapa yani matokeo mengine yanabadilika kulingana na yale ambayo wamefundishwa na makocha wao.
Okay, so kwa mchezo wa leo unahisi kwamba Okapi Haya mabao mawili ambayo wameyapata kwa haki au kuna mawili matatu ambayo unahisi kwamba no?
Bila shaka haya mabao mawili ambayo wameyapata ni wamepata kwa ya haki. Ndio.
Asante sana. Nikimwangalia kwa mbali namwona Deborah ambaye anazidi kuniangalia mimi, na mimi pia nataka niwahakikishie kwamba nipo kazini kwa sababu nimelipwa. Kwa hiyo mpatie ndugu yangu kidogo mic hapa.
Ya, mimi ningesema kwamba watu wasubiri, watu wasiondoke mapema sana, kwa maana baada ya hapa timu ambayo itakayoshinda kuna kombe kwa ajili yao. Lakini sio tu hapo tu, kutakuwepo zile medali ambao wachezaji watakavalishwa timu zote mbili.
Aha.
Kwa hiyo watu wasubiri, wasiende nyumbani mapema.
Okay.
Na haya yote ambayo tunayafanya hapa ni kwa ajili ya maandalizi ya sherehe ya vijana ambayo itakafanyika tariki 29 za mwezi huu. Kwa hiyo ningeomba kwamba hapa kuna zile fair par ambazo ziko hapa kwa watazamaji wetu ambao wanatuona, tafadhali sana wewe ambao unapenda sherehe hapa kuko fair par, mchango tu ni $50. Ukiwa na $50 unatupatia sisi na tutupatia hiyo fair par ambayo tutakuwa nayo.
Kuna shida ndugu yangu. Tumeshukuru sana kwa matangazo, licha ya utailipia baadaye.
Okay.
Tunaenda upande mwingine hapa ndugu yangu, vipi?
Safi safi mtangazaji.
Unaonaje mpira? Mpira unauonaje?
Mpira ni mzuri kwa upande mwingine na mpira ni mbaya kwa upande mwingine kufuatana na mimi sina timu.
Wewe ni timu gani? Hauna timu sasa. Kwa nini nyote mnakaa hapa mna timu? Ninyi mkoje?
Sisi kama vile baba zao hatuwezi kuwa na timu, yes. Yeah, ndio.
Hamwezi kuwa na timu, lakini ndani kwa ndani unajua timu yako.
Ndani kwa ndani zote ni timu zangu, zote mbili ni timu zangu, lakini sina timu hapa leo.
Kweli kabisa yani.
Ndio.
I say, unahisi kwamba Okapi wanajua mpira sana ndio maana wanafunga leo?
Okapi sio kusema timu anajua mpira sana, ila mpira ni dakika 90. Wanasaka ya mpira ni dakika 90.
Mpira nini?
Wanaweza kafunga goli mbili kipindi cha kwanza, wenyewe wakarudisha na wakafungwa.
Okay, dakika 90, okay.
Inawezekana, yote ni mpira.
Okay, unaona lakini unaona kwa mchezo ambao Boazi wamecheza kwa muhula wa kwanza, unahisi kwamba bana muhula wa pili kule wanaweza kukomboa kwa mchezo wao ambao walikuwa nao?
Navyoona Boazi ina wachezaji wazuri, lakini naona kama vile wanacheza na hasira, ndio kwa maana wanapoteza mpira.
Wanacheza na hasira.
Ndio, lakini wakitulia watafanya mazuri.
Oh, okay. Asante sana kwa muda wako.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In